Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii. Wako SBN. Tunaanzia hapa. Ni katika mitaa ya Uswahilini, kuna mtu na mchumba wake, jamaa akiitwa Ife na mwanadada akiitwa Edna. Wanaonekana kupendana na kufurahia maisha yao, na walikuwa wametoka kwenye hekaheka za kutafuta riziki ya kila siku. Lakini afra kuna vibaka wanawasimamisha na kuambia watoe kila kitu walichonacho. Ife wakati anatoa mkoba hivi, we anaona msinitanie, mara kichwa, basi inakuwa mshikimshiki wa hapa na pale. Edna naye yumo tu, mpaka wale vibaka wanakimbia na kuacha mkoba wao. Basi Edna na Ife ni vicheko tu, huku wakiendelea kuelekea nyumbani. Wanafika nyumbani na kuingia ndani. Huku ndani maisha yao ni magumu, hata kiti tu ndani hamna. Wakiwa kitandani wanafungua kile kibegi, wanakuta pesa na simu. Basi Edna anajiwahi, mchumba, naomba basi mimi nichukue hii simu. Hiyo mimi ndio nachukua kama baba wa familia. Basi utani wa hapa na pale, wapenda nao hawa. Muda huu Edna anauza mikate na hii ndio biashara yake. Mteja wa kwanza kaja, mara kagoma kununua, mwingine kaja kanunua, lakini si muda Ife naye huyu hapa katoka kazini. Ife ni dereva taxi, anafika na kumkumbatia Edna. Edna anamuuliza habari za kazi. Za kazi mbaya, hakuna nilichofanya. Gari mbovu ipo gereji, inatengenezwa mpaka sasa. Mwenzio imefika hatua nimechoka, gari inaharibika kila siku mpaka nakosa pesa ya bosi. Nikiangalia na wewe unauza hapa mikate lakini hauna wateja. Usijali Ife, kila kitu kitakuwa sawa. Kitakuwa sawa vipi wakati tunakosa hata pesa ya kutunza? Basi Edna anamtuliza Ife mpaka anapoa. Ife anaendelea kumsaidia Edna huku utani wa hapa na pale ukiendelea. Wawili hao wanaonekana kupendana sana na wameridhika na maisha yao. Ni baada ya kumaliza kazi, wapo njiani wanarudi nyumbani. Edna anaonekana kuchoka sana, basi Ife anambeba mgongoni. Upande wa pili tunakutana na familia nyingine. Huyu dada anaitwa Rosa, ni mpishi katika familia hii, na baada ya kutenga chakula mlaji kisha fika, anaitwa Rovit, na hapa ni kwa mchumba wake. Basi anakiangalia kile chakula kisha anamuita Rosa. Rosa anakuja, hiki ni chakula gani? Ugali bosi. Mara kofi. Bosi, nilikwambia nataka wali wa nazi. Samahani madam, bosi Basili aliniambia nipike ugali. Kwa hiyo Basili akisema mimi ndio unanidharau, basi ondoka kwenye nyumba. Maskini Rosa anafukuzwa. Mama Jeuri anaanza kuonja kile chakula, anaona kitamu, basi anaamua kukaa kula kabisa. Huku Edna yupo na rafiki yake akiitwa Queen. Queen anamwambia, hivi Edna, huoni kukaa na huyu mwanaume unajiumiza mwenyewe? Sielewi unamaanisha nini? Hivi huoni mmekaa miaka 5 sasa, hakuna mlichofanya, mkipata pesa hakuna akiba yoyote mnayoiweka. Kwa nini usitafute mwanaume mwingine mwenye pesa ukabadili maisha yako? Mbona wewe ni mzuri sana. Sikia Queen, usiwahi kuja hapa tena na kuniambia habari kama hizo. Mimi na Ife hakuna atakayetutenganisha mpaka kifo. Tena toka kabisa kwangu. Tunarejea huku kwa Rovit, anapiga honi ila mlinzi haonekani. Anaegesha gari pembeni na kushuka. Mlinzi naye ndio anafungua geti, mara kofi kama kawaida yake. Muda mwingine ukichelewa kufungua geti nitakufukuza. Huku mchumba wake akiitwa Basiri anauliza kuna nini hapa, lakini Rovit hana muda, anaingia ndani. Kwa hiyo nakuuliza unaenda tu, kwa nini unampiga mlinzi wangu? Nimempiga kumkumbusha majukumu yake. Tambua simlipe mlinzi wangu ili apigwe makofi, namlipa ili kuhakikisha usalama hapa ndani. Umemfukuza mpishi wangu, saizi tena umehamia kwa mlinzi. Sipendi hiyo tabia. Basili, nisikilize, leo iwe mwanzo na mwisho kunifokea mbele ya mfanyakazi yoyote hapa ndani, la sivyo utaniona mbaya. Kisha Rovit anaondoka. Hakika Basiri anayo kazi. Muda huu wapenda nao wawili hawa wanatoka kwenda kwenye mihangaiko ya kila siku. Nje wanakutana na rafiki yao akiitwa Josh ambaye ni dereva taxi. Anamwambia naumwa sana, naenda kununua dawa. Lakini Edna anamwambia kwa sababu unaumwa, kwa nini usimpe Ife taksi yako leo akafanyia kazi mpaka utakapopona vizuri kiafya? Hamna shida, basi Ife anisindikize ninunue dawa kisha nikampatie funguo za gari. Basi wanaagana, Edna anabaki, wawili hao wanaondoka, huku Basiri na mchumba wake Rovit. Gari imeharibika njiani, basi dereva anampigia fundi simu kisha anarudi ndani ya gari. Fundi amesema anakuja muda si mrefu. Rovit anadakia, nashindwa hata kuelewa kati yako wewe na dereva mjinga anayewasha gari pasipo kukagua kama ina shida, na wewe unaitetea wafanyakazi wako. Hivi Rovit, kwa nini unashindwa kujiheshimu? Hujui ya kwamba huyu ni dereva tu na hajui chochote kuhusu ufundi? Madam, toka asubuhi unanilaumu sana. Mimi nimekuwa dereva wa Basiri kwa muda mrefu, lakini unaniona kama nafanya makusudi kuharibu hii gari. Mabishano yanakuwa makali baina yao. Dereva anaamua kukabidhi funguo na kuacha kazi. Baada ya muda, Basiri anajaribu kuwapigia madereva taxi, lakini kila anayempigia anamwambia ni mbali. Nashindwa kuelewa kabisa kwa nini kila anayempigia anadai hawezi kuja huku. Unaniuliza mimi au wewe ndio unaongea nao? Wakati waendelea na mazungumzo, kuna taxi inapaki pembeni na kumbe ni Ife. Anauliza kuna shida yoyote au mnahitaji usafiri, maana mimi ni dereva taxi. Ndio tunahitaji. Basi bila kupoteza muda wanapanda. Wakiwa njiani, Rovit kama kawaida yake anaanzisha jambo. Jamani, nahisi joto, unaweza ukawasha AC? Samahani madam, gari yangu ina shida kidogo, AC haifanyi kazi. Hivi huu mji kila mtu ana matatizo, huna AC alafu unabeba watu, unataka tuive na joto humu ndani. Hivi Rovit, kwa nini kila sehemu unataka kuniaibisha? Na kuaibisha ama nasema ukweli? Halafu Basiri, kwa nini kila kitu upo tofauti na mimi? Huwezi kabisa kuniunga mkono. Basi Rovit ni neno juu ya neno, anaona unazidi kumvuruga, anaamua kutoa kifeni chake cha mkononi, lakini wakati anatoa kuna bahasha anaangusha. Oh, Basi safari inaendelea. Baada ya safari ndefu ni usiku ndio wanafika nyumbani. Ile gari inapaki, Rovit anashuka na kuingia ndani. Basi Ife anabaki kushangaa tu. Basili anampatia pesa na kumwambia, msamehe, ndivyo alivyo mwanamke wangu. Lakini bosi, hii pesa ni nyingi, usijali, chukua yote. Kisha Ife anaondoka. Ife anafika mahala anasimamisha gari kwa ajili ya kusafisha kidogo ili aendelee na kazi, lakini kufungua mlango wa nyuma anaona ile bahasha aliyoangusha Rovit. Kufungua hivi anakuta ni dola 15,000 kama milioni 39 hivi kwa huku kwetu. Anajiuliza itakuwa ni ya nani au ni ya yule dada mjuaji? Basi Ife ni kicheko tu. Kwa hiyo Mungu umeamua kunibariki kwa njia hii ya kukutana na yule dada mjuaji. Ife anaamua kusitisha kazi na kurudi nyumbani moja kwa moja. Basi huku ndani Ife na Edna ni kucheza tu, kila aina ya staili, furaha inazidi kiwango. Mungu umeamua kutupa pesa bure kabisa. Edna, unajua hizi pesa ni nyingi sana. Ife, maisha ya umaskini bye bye. Basi waendelea kuimba nyimbo, furaha ikiwa imetawala. Lakini usiku huu Ife usingizi umekosa kabisa. Anajiuliza kwa nini moyo wangu unauma sana? Hizi pesa si za kwetu. Je, tunastahili kuzitumia? Najua hili jasho ni la mtu kapambana. Je, sisi tumepambana kiasi hiki? Mungu nisaidie, sijui nini cha kufanya. Lakini wakati huu tunaona wapo shopping, wananunua nguo, viatu na vitu mbalimbali. Mambo si ndio haya? Lakini kidogo hivi tunamuona Edna akiwa bado amelala, na kumbe maskini Edna anaota. Na hisi Edna atakuwa anaota kuhusu hizi pesa, maana ilitabasamu sijawahi kuliona kabla. Mara kidogo hivi Edna anashtuka. Unajua Ife, nilikuwa naota tumesafiri, tupo mbali, tumeenda kununua nguo. Sasa Edna, unawaza pesa hizi hata bado hatujazibadili. Basi ngoja nilale nimalizie ndoto yangu. Huko nako Basili na Rovit wapo wanapata chakula, lakini Basili anapaliwa. Nini tena? Vipi kwani chakula ni kibaya? Si ulimfukuza mpishi wangu kwa sababu hajapika chakula unachotaka, lakini saa hizi hata chakula unachopika mwenyewe kimekushinda kula. Chakula ni kibichi, chumvi nyingi. Ndiyo, kwa sababu mimi sio mpishi. Basi kama wewe sio mpishi, unapaswa uheshimu wafanyakazi wa ndani kwa sababu wanafanya kazi ambazo wewe huwezi kufanya. Sasa mchumba, mbona unaacha chakula? Hicho ni chakula ama chumvi? Kama basi ni chakula, kula wewe. Basili anaamua kuondoka. Muda huu Basili anamuita mlinzi, anamuuliza, una namba za Rosa yule mpishi? Ndiyo bosi, lakini hazipatikani kabisa. Sasa naomba toa tangazo ama tafuta dalali ili tupate mpishi wa hapa ndani haraka iwezekanavyo. Sawa bosi. Kisha mlinzi anaondoka. Muda huu sebreni hapa pamechangamka. Sitaki kuamini kama hizi pesa zitakuwa zimeibiwa na huyo fundi dereva wako ama yule dereva taxi mjinga Rovit. Hakuna hata mtu mmoja kati yao ambaye amesababisha wewe upoteze hizi pesa. Ni makosa yako mwenyewe. Pesa zilikuwa kwenye mkoba wako, kwa nini ulizitoa? Basil, au wewe ndio utakuwa umeiba pesa zangu? Unasemaje? Wakati huo huku nje tunamuona Ife yupo getini kwa Basil, lakini yupo na ile bahasha. Mlinzi anakuja na kumuuliza, una shida gani? Nahitaji kumuona bosi wako, mimi ni dereva taxi, nilimleta jana, nina shida naye tafadhali. Unamtaka bosi wa kike au wa kiume? Yeyote tu. Basi mlinzi anaenda ndani kwa ajili ya kumuita Basil. Bosi, kuna mtu alikuwa anahitaji kuongea na wewe, yupo hapo nje. Amesema ni dereva taxi aliwabeba jana. Basi Rovit kusikia hivyo anatoka huku akiwa anasema, huyu mwizi yuko wapi? Kama kawaida yake kufika tu Ife kofi. Kumbe wewe ndio mwizi, unaiba pesa zangu, huna hata aibu. Madam, kwa nini unaniita mimi mwizi wakati nimekuletea pesa zako? Nyamaza mwizi mkubwa wewe, na nina uhakika hautawahi kushika pesa kama hizi kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo hii ndio shukrani unayonilipa. Nikushukuru mimi Rovit, naomba utoke mbele ya macho yangu kabla sijakushukuru kwa makofi. Maskini Ife, ukarimu wote aliofanya anaambulia makofi. Baada ya kurudi ndani anaanza kutamba, eti yule mjinga ananiambia nimshukuru, nimemshukuru kwa makofi. Kwa hiyo umempiga kofi mtu aliyekuletea pesa ulizopoteza mwenyewe? Sio hivyo tu, nilipaswa nimpeleke polisi kabisa. Hebu naziomba hizo pesa. Unajua toka ulipoanza hizi tabia ndipo nilijua tabia yako halisi, na imekuwa ikikua kila siku. Kila unachohitaji ninakupatia, kila ulichotaka nifanye nilifanya, lakini kila nafasi uliyokuwa ukipata ulikuwa unawafanya watu kama mbwa. Mbona unaongea hivyo? Anamwambia, unajua umekuwa ukinidharau mimi tena mpaka mbele ya watu. Sasa inatosha. Usiseme hivyo Basili, siwezi kuendelea kubeba ujinga wako. Naomba uondoke nyumbani kwangu kabla hujaniathiri akili yangu. Tafadhali naomba unisamehe. Kumbe Rovit naye huwa anaomba msamaha makubwa haya. Nimesema beba mabegi yako na utoke hapa. Kisha Basili anaondoka, na hapa unatimia ule usemi unaosema malipo ni hapa hapa. Upande wa pili Ife anarudi nyumbani. Kufika hana hata pesa ya kutosha kumlipa bodaboda. Alitegemea atapewa pesa hata kiasi, lakini kambulia makofi. Bodaboda naye anamsukuma anaondoka. Huku ndani Edna hajui chochote, yupo na hekaheka, kisha nunua mpaka vitu. Huyu Ife yupo wapi mpaka sasa? Lakini si muda Ife anaingia, hana furaha kabisa. Karibu kae, najua umechoka. Pesa ziko wapi ulizoenda kubadili? Lakini Ife hana cha kujibu. Vipi, mbona unatikisa kichwa tu? Ife anamwambia pesa nimezirudisha, nilishindwa kabisa kulala jana kwa mawazo, hivyo nilipoamka nikazirudisha kwa mwenyewe. Edna kusikia hivyo anashika kichwa mpaka anasimama. Umezirudisha pesa? Nani ulimuuliza? Au wewe umeumbwa kuwa maskini kila siku? Yaani hizi pesa Mungu katupa mkononi kabisa. Hebu niangalie, muda wote mimi naimba na kumshukuru Mungu, halafu unazirudisha pesa.
Wewe hujachoka na haya maisha? Lakini Edna, hizi pesa hazikuwa za kwetu. Edna anamwambia, kila siku tumekuwa tukiomba Mungu atupe pesa. Leo Mungu katujibu, pesa zimekuja zenyewe, alafu unazirudisha. Saizi nimeenda mpaka kukopa baadhi ya vitu. Wanajua mchumba wangu kawa tajiri, kwamba ameenda kubadili pesa, akirudi analipa. Saizi nitaenda kuambia nini? Edna anaanza kukusanya nguo zake. Edna, unataka kufanya nini? Niache kabisa, niondoke ili na mimi nikatafute pesa zangu. Wewe umefanya maamuzi ukarudisha pesa, uliniuliza, ulinishirikisha, si umenizunguka na ukafanya maamuzi mwenyewe. Unajua nakupenda, tena nakupenda sana, lakini ni muda wa mimi kuondoka. Usiondoke Edna, mimi nitabaki na nani? Naomba uniache kabisa. Maskini Edna anaondoka. Leo Edna amekuja nyumbani kwa Basili akihitaji kazi baada ya kuagizwa na dalali aje. Anafika na kumsalimu Basili. Naitwa Edna, nimeagizwa na dalali kwa ajili ya kazi ya kulea watoto. Mbona mimi sina watoto na ninahitaji mpishi? Kwani unajua kupika? Nisikudanganye bosi, najua tu kupika vyakula vya kawaida. Pole, waweza tu kwenda, nilihitaji mpishi. Wakati Edna anaondoka, anamuita, we binti, nitakupa majaribio na nitakuwa nikikuelekeza namna ya kupika na ukiweza nitakupa kazi. Basi Edna, nikushukuru tu. Asante, asante. Basi twende ndani nikakuonyesha mazingira ya ndani. Huku Ife yupo na Joshi wanajadiliana kuhusu Edna. Unajua Joshi, mimi siwezi kuishi bila Edna na siwezi kumlaumu, yupo sahihi kabisa. Edna amenivumilia sana na kwa hali hii lazima angeondoka. Unajua kwa hali ulionayo Ife, inabidi unywe glasi moja ya pombe upunguze mawazo. Lakini wakati huo Edna huko ameshaanza kazi. Leo yupo anafanya usafi. Basili anakuja na kuchukua kilevi, anaelekea chumbani. Kufika chumbani naye mawazo chungu nzima toka ameachana na Rovit. Asubuhi hii Basili yupo na Edna jikoni, anamfundisha namna ya kuchanganya viungo mbalimbali kwa ajili ya kupika chakula. Muda huu chakula kipo tayari, Basili anaonja na kumwambia, wow, chakula ni kitamu sana, hebu nipe tano kwanza. Anamwambia Edna, naye akapata chakula. Basi Edna anaondoka kwenda jikoni. Usiku huu Ife anajaribu kumpigia simu Edna, lakini haipokelewi kabisa. Anaamua kuandika ujumbe, huku Edna analia. Ni baada ya kusoma ule ujumbe ambao ulikuwa unasema, nilikuwa nakupigia simu tu kufahamu kama uko sawa, wala sijakupigia kukuomba urudi, maana najua una maumivu. Muda huo Basili anaenda kugonga mlangoni kwa Edna. Anasikia Edna akiwa analia, basi anaamua kurudi chumbani. Leo Edna anaamua kuingia mtandaoni ili kujifunza mapishi. Wakati huo Basili anaingia na kuona unahekaeka, leo unapika nini? Napika wali na nyama rosti. Hongera, vipi, unahitaji msaada wote? Hapana, maana leo nimejifunza mtandaoni. Hongera, naona umezidi kuimarika. Asante bosi, lazima nifanye hivyo ili kulinda kazi yangu. Sawa, mimi nipo nje. Basili anaamua kuondoka. Muda huu tunamuona Edna akiwa anaosha gari. Basili anafika, anamuuliza, kwa nini unaosha gari na wakati wewe ni mtoto wa kike? Beni, kwa nini unamruhusu Edna aoshe gari na wakati wewe hii ni kazi yako? Edna, nenda ndani, kaendelee na majukumu yako. Edna anaelekea ndani. Hapa tunamuona Basili akiwa sebuleni ameketi. Wakati huo Edna anapita. Edna, unaenda wapi? Naenda sokoni bosi, kufanya maemezi ya chakula. Uende sokoni ukiwa umevaa hivi? Hayo sio mavazi ya kutokea nje, tena ukiwa unatokea kwangu. Samahani bosi, au hauna nguo za kubadili? Ndiyo bosi, lakini nimepanga nitanunua utakaponilipa mshahara. Sawa, waweza kwenda. Edna anaamua kuondoka. Leo huku mtaani Ife yupo anazungukia mitaa, lakini kuna gari inasimama na kumbe ni Basili. Wewe si ndio yule dereva taxi? Ndiyo, ni mimi bosi. Pole sana kwa kitendo alichokufanyia mchumba wangu ile siku. Usijali bosi, nilifanya kile nilichotakiwa kufanya. Nilikutafuta kwa muda mrefu lakini sikufanikiwa kukuona. Ni vyema sababu nimekuona. Vipi kuhusu gari yako? Mbona unatembea kwa mguu? Ile haikuwa gari yangu bosi, ni ya rafiki yangu, niliazima tu kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo siku. Unaonaje twende ofisini kwangu nikamalizie kazi ili tuongee? Ife anapanda kisha wanaondoka. Huku Chaumbea Queen yupo na Edna. Rafiki yangu, hatimaye leo umetimiza ndoto yako, upo kwenye jumba la kifahari. Umetoka kwenye kibanda chako ulichokuwa uking'ang'ania. Inabidi utumie hii fursa awe mchumba wako. Bosi wangu sio mtu wa hivyo, ni mtu mzuri na ninamheshimu sana. Kwa hiyo hilo litoe kichwani kabisa. Hebu kwanza nionyeshe picha yake. Si unaona ni mwanaume mzuri kabisa. Inabidi utumie hii nafasi na wewe uwe madam wa hii nyumba. Unajua Queen, nimeshagundua unapenda kunishauri vitu vibaya kila mara. Naomba urudi kwako. Wakati anaondoka anamuita, njoo kwanza. Unasemaje? Vipi Ife, anaendeleaje? Kwani upajui kwake? Nenda ukamuulize mwenyewe. Chombea huyu anaondoka. Basili anamwambia Ife, kwa sasa nahitaji dereva na kama utakuwa tayari uanze kazi. Ife anabaki akishangaa tu. Kabla hajajibu anaambiwa, pia kama utafanya kazi vizuri nitakununulia taksi yako mwenyewe, uajiri mtu. Bosi, unachosema ni kweli? Unajua wewe ni mwema sana. Kitendo cha kurudisha zile pesa nilikuona tofauti sana. Ife anapiga magoti, asante bosi, asante sana. Usijali, nenda hapo kwa secretary atakupatia simu ya kutumia. Ife bila kuchelewa anaondoka. Jioni hii wapo duka la nguo. Bosi, sielewi kwa nini umenileta hapa. Kama ni kumnunulia nguo mchumba wako, si ungekuja naye? Hapana, sio mchumba wangu, ni binti wa kazi, natamani nimnunulie nguo nzuri ili na yeye ajisikie vizuri. Ila nawe pia itabidi uchague nguo. Si unajua kuna vikao tutakuwa tunaenda, Kukutana na watu wakubwa inatakiwa uonekane smart. Basili anamwelezea Edna alivyo ili Ife amsaidie kuchagua. Basi Ife anachagua nguo bila kujua ni mchumba wake Edna. Jioni hii Edna anafurahia zawadi. Sikutegemea kama unaweza kuchagua nguo ninazozipenda. Kiukweli sijachagua mimi, nilimwomba mtu anisaidie kuchagua ambaye ni dereva wangu mpya. Hongera pia kwa kupata dereva. Basili anaondoka, Edna anabaki akifurahia tu, huku Ife yupo na Joshi wanapata chakula na Ife anampatia taarifa yeye kapata kazi. Hii ni habari njema sana. Lakini vipi umejaribu kumpigia Edna? Joshi, acha kuongelea habari za Edna. Kipindi nitakapoweka mambo vizuri, nikawa na gari, nikapata pesa, nitamwambia. Akiwa yupo mwenyewe sawa, akiwa ameolewa pia sawa. Edna anakupenda sana, hawezi kukuacha. Hivi Joshi, kwa nini hutaki kunielewa? Sitaki tumuongelee Edna hapa. Basi wanaendelea kupata kile chakula. Usiku huu Ife akiwa amelala anashtuka, na kumbe huku kwa Edna kapata shida. Mara kidogo sauti ya Edna inasikika akilia. Basili anatoka kwenda kumwangalia, anamkuta Edna akichechemea, kumbe ameanguka. Basili anambeba na kumpeleka chumbani. Baada ya kumfikisha chumbani anamnyosha Edna, ni kulia tu. Basi anafuata dawa ili kumchua mguu. Wakati huo Ife amehisi kuna shida huku kwa Edna, anachukua simu ili kumpigia. Basi naye huku anamchua na kumnyosha nyosha Edna. Asubuhi Edna anaamka lakini anashtuka, Basili yupo pembeni yake na kumbe alilala hapa hakuondoka. Samahani, nililala hapa ili usipate shida usiku, ngoja nikuandalie chakula ule. Baada ya muda anampatia chakula Edna. Hapana bosi, hupaswi kunirisha, hili ni jukumu langu, nitakula mwenyewe bosi. Basi anajaribu kumbembeleza Edna lakini anagoma kabisa. Wajua nilibaki hapa kwa sababu ya kukuangalia na kuhakikisha upo sawa. Lakini bosi, mlinzi yupo, angeweza kuniangalia na kunisaidia kwa kila kitu. Mlinzi kazi yake ni kuhakikisha usalama wa nje. Lakini bosi, kwa nini unafanya haya yote? Nafanya kwa sababu najali kuhusu wewe na afya yako. Kisha anampa chakula na kumwambia, kula nikiwa nakuangalia. Basi Edna anakula kwa wasiwasi. Baada ya muda wapo sebreni. Basili anamchua mguu Edna. Edna anauliza, kwa nini unanijali mpaka imezidi kwa sasa? Mimi ndiye mtu pekee naweza kufanya hivi, maana tupo wawili tu. Kwa hiyo acha nifanye kila ninachopaswa kufanya. Je, kuna nini hapa kinaendelea? Tuendelee kutizama. Mara kidogo mlinzi huyu hapa yupo na Ife uso kwa uso na Edna. Ni kushangaana tu, Ife ndio anastaajabu ya Musa. Basili naye ndio anakazana kumchua Edna. Edna huyu anaitwa Ife, ni dereva wangu mpya. Ife huyu anaitwa Edna. Ife anauliza, amekuwaje mguu? Alianguka bafuni hivyo mguu kashtuka kidogo. Najua leo sitaenda kazini ili kuangalia hali yake na kumpatia kila anachohitaji. Ife anauliza, ndio binti yako wa kazi? Hapana, mimi na Edna mahusiano yetu kidogo huwezi kuyaelewa. Usijali, lakini hebu keti, ngoja nimletee Edna maji ya kunywa. Ife anauliza, kipi kinaendelea? Kwa hiyo hapa ndipo naishi. Na wewe unafanya nini hapa? Huyu ndio mwanaume niliyemrudishia pesa zake. Ameniona ndio amenipa kazi hii. Ife, Mungu ameshanibariki kazi, hivyo naomba usiniharibie. Ndivyo unaniona mbaya kwa sasa? Hivi unajua mimi jana sijalala usiku mzima nikiwaza kuhusu wewe, lakini hukuweza hata kupokea simu zangu. Wewe si mtu mbaya, natamani yaliyopita tu yaache. Sihitaji ajue chochote kuhusu mimi na wewe. Kwa hiyo mna mahusiano. Tafadhali usiniulize kuhusu hili. Kabla hawajaendelea, Basili anafika. Inabidi wasitishe maongezi. Basili anampatia maji Edna. Maskini Ife anaumia sana, lakini atafanya nini? Huyu ndio bosi wake. Baada ya muda wanatoka kuelekea hospitali. Usiku huu Basili usingizi umegoma kabisa, kisha anza kumpenda Edna. Lakini kwa Edna mawazo yanazidi, atafanya nini? Ife naye ameajiriwa hapa. Mara mlango unagongwa. Mi Basili, karibu. Samahani kwa kuja usiku. Unajua nimeshindwa kulala kabisa, sijui kwa nini. Nikawaza kama hutojali tukae pamoja tupige stori kidogo. Hamna shida, kaa tu. Basi wanaangaliana tu. Basili anajikanyaga kanyaga tu. Ngoja nikalete maji tunywe huku tukiongea. Basi stori zimepamba moto. Hapa ni kucheka tu, lakini kidogo hivi kuna mvutano huo, mara adui anaingia katikati. Samahani, acha nikapumzike. Aenda kujipumzisha. Muda huu Ife anaingia ofisini kwa Basili, lakini anamuona akiwa anatabasamu tu. Samahani bosi, nimeleta hizi nyaraka. Lakini bosi, wakati naingia nimekuona unatabasamu mwenyewe. Acha niwe mwazi kwako. Lakini nikuulize, hivi unavyomtizama Edna unamuonaje? Ife anajingatangata tu. Edna anaonekana ni binti mzuri. Unajua toka nimemfahamu nahisi kama navutiwa naye hivi. Nahisi kama inabidi nimwambie. Mimi nilihisi ni mchumba wako. Hapana, ni binti niliyempokea akiwa anatafuta kazi. Natoka nimempa kazi, anakuwa binti mzuri sana kwangu. Wakati anaendelea, Ife maskini anawaza, mchumba wangu anaibiwa, naona hivi hivi. Mimi nadhani bosi, kama utamuoa utakuwa umepata mke mwema sana. Lakini nahisi bado mapema sana, nimpe muda kwanza. Mimi kwa ushauri wangu ni bora umwambie ukweli kabla hawajakuwahi watu wengine. Ni kweli uko sahihi, nipe 5 kwanza. Kisha Ife anaondoka, huku Joshi anamwashia moto Ife. Kwa hiyo umemruhusu amuoe mchumba wako? Anastahili, maana ni mtu ambaye ametusaidia wote na nimeona anavyompenda Edna. Hapa tatizo lipo kwako wewe na Edna. Najua bado mnapendana, sijui utafanyaje hapo. Usijali Joshi, nitaongea na Edna. Muda huu Edna anatoka sokoni. Kuna nini leo hapa? Mbona maua na taa zimezimwa? Kuwasha taa anakutana na Basili na wine mezani.
Karibu, sogea tu, usiogope. Nimeandaa hivi kwa ajili yetu. Mi sio mwanaume wa maneno mengi na sitaki kutumia muda mwingi kuwaza. Unajua Edna ni jinsi gani nawaza sana kuhusu wewe na sihitaji tena kuendelea kuigiza. Edna, nakupenda, kubali kuolewa na mimi. Basili anatoa pete na kupiga goti. Edna joto linapanda. Naweza kukupa jibu kesho, wala usijali kabisa. Basi anaondoka kama mtu aliyetoka jela. Usiku Ife yupo na Edna, ameomba kunioa na inatakiwa nimpe majibu kesho. Maskini Ife anashikwa na butwaa, lakini kwa ujasiri anamwambia mkubalie ombi lake. Kwa nini? Kwani wewe una hisia yote kwake? Mimi bado nakupenda wewe, sasa nifanye nini? Ni mwanaume mwenye upendo sana na atakupa maisha mazuri. Naelewa, lakini nitawezaje kufanya hivyo na hisia zangu zipo kwako? Acha iwe hivyo tu Edna. Angalia, ni mtu amekuja kwenye maisha yetu na kutusaidia. Amekufanya saizi unaonekana mrembo kuliko ulipokuwa kwangu. Umehangaika sana, sasa inatosha. Edna anamwambia, kwa sasa kazi unayo, maisha yatakuwa mazuri hata tukiwa wote. Kumbuka yote haya kafanya yeye, kwa nini tusijitoe sadaka kwa ajili yake pia? Maskini Edna anamwaga machozi, bado anampenda Ife. Nachanganyikiwa. Usijali Edna, nakuruhusu kwa upendo kabisa. Kwa hiyo hunipendi tena Ife? Mwanaume anaongea kwa uchungu. Nakupenda ndio maana nakuruhusu. Mara kidogo wanasikia glasi imeanguka na kumbe Basil kasikia kila kitu. Sikumaanisha kukuumiza, umekuwa mtu mwema sana kwangu, ndio maana sikutaka hata kukwambia kuwa Ife ni ex wangu. Samahani, naomba unisamehe. Ife naye, bosi, nilizoea kukuona ukitabasamu mara zote unapomwongelea Edna. Sitaki kukukwamisha, naomba unisamehe. Sikutegemea kama moyo wangu utakuja kuvunjika tena hivi karibuni. Sijui nini hata cha kusema, maana ninyi nyote mnapendana. Niliona Edna alivyokuwa akilia kwa ajili yako, si mchana wala si usiku. Sidhani kama nastahili kuharibu mahusiano haya. Hapana bosi, sio kuharibu. Sisi tulishaachana hata kabla hujatufahamu. Niko tayari kuolewa na wewe Edna. Siwezi kuruhusu ufanye haya maamuzi unayotaka kufanya. Najua unampenda Ife na siwezi kuoa mwanamke ambaye hisia zake zipo kwa mtu mwingine. Kisha anaondoka na kuwaacha. Muda huu wapo wanajadili, sasa tunafanyaje? Huwezi kuendelea kukaa kwenye nyumba yake na ukiwa na mimi. Mpe muda, atakuwa sawa, na inabidi tusitishe mahusiano haya. Sio rahisi Ife. Unajua Edna, siwezi kuona naishi maisha yangu bila wewe, na siwezi kuona Basil anaumia nikiwa hapa. Leo Edna yupo na begi lake, anahitaji kuondoka. Basil anamuuliza, unaenda wapi? Siwezi kuendelea kukaa hapa, maana najua unavyojisikia kuhusu mimi, na kwa ajili ya kulinda amani yetu ni bora niondoke. Usiondoke, mimi sijakufukuza. Naelewa na maumivu, lakini haya yaliyopita yasiharibu kesho yetu, na kuahidi nitakuwa na wewe karibu kwa lolote lile. Basil anamwambia, popote ulipo, popote utakapoenda, nitakutafuta na kukusaidia. Na si kila mtu anaweza akapata mapenzi ya kweli, ila wewe umepata kwa Ife, usimwache. Basi Edna anaamua kuondoka. Basi akiwa kwenye taksi, mawazo ni mengi yasiyokuwa na majibu, huku Ife naye usingizi umegoma kabisa, anawaza mengi pia. Je, wawili hawa hatima yao nini? Ni baada ya miezi kadhaa, leo Ife kajipumzisha sebreni akiwa katika makazi yake mapya, na kwa sasa mambo si mabaya. Lakini wakati huo mlango unagongwa. Nani tena? Ni Edna. Ni wewe Edna, umefahamu vipi hapa? Anamwambia ni Josh ndio kamwelekeza. Basi wawili hao wanaketi. Edna anamwambia Ife, kama bado kuna nafasi ndani ya moyo wako, naomba tuanze upya, bado nakupenda sana na siwezi ishi bila wewe. Na vipi kuhusu Basil? Edna anamwambia ametupa baraka zote. Basi Ife anaona usinitanie wewe, sogea hapa. Anampiga mabusu. Mahusiano yanaanza upya. Na hapa namaliza kwa usemi unaosema usiache mbachao kwa msala upitao. Mimi na wewe tunaishia hapa, tukutane tena wakati mwingine. Si mimi, si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Na kama bado hujajiunga nasi, basi hakikisha una subscribe ili kujiunga na kijiji hiki kinachokuja kwa kasi. Sabora TV.